Sekeli Junior.
Ya, naambie Kishai.
Kama kawa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivyo tuna fly, yeah.
Mbona unaiangalia mic yangu hivi?
Bwana, kwanza mimi nikupongeze kwa hichi ambacho kinatokea kwa sababu hii tulitegemea kwa mwandishi wa design yako ambaye ameonesha sehemu kila ulipoenda umefanya kazi nzuri, na Mwenyezi Mungu amekubariki na leo amekuwezesha tuna Kishai TV ya kwetu. Yaani hii ni ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo hii ni ya kwetu mashabiki wa mpira wa Tanzania, na sisi kwa sababu Kishai kipindi tunatuhoji katika kupita kwenye TV tofauti tofauti, sisi ndio umetuweza kutusogeza, umeona.
Hiyo ya kwenu wenyewe.
Kwa hiyo na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na wewe Mwenyezi Mungu kakuona, ukakuonesha na umetuletea kitu kizuri ambacho na sisi tunakusema kwamba hichi ni cha kwetu.
Amen.
Yeah.
Sawa. Leta tuzungumze sasa, hiki ni cha kwenu na mimi napokea pongezi kwa niaba ya wafanyakazi wote kwa maana ya timu nzima ya Kishai TV, sisi tunapokea pongezi.
Ndiyo. Sasa.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na mbungi ya leo. Kuna baadhi wanalalamika, wengine wanafurahi. Kiupande wako ikoje?
Mimi kwa kwala mimi nafurahi sana, yaani timu yangu, sababu nilitegemea kwanza nilikuja na magoli yangu mkononi au mfukoni, magoli yangu mawili na kweli yamepatikana. Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nakifurahia kwa sababu leo nilikuwa ni hitima na tumekuja kuhitimisha kweli mchezo wa raundi ya kwanza na tunasema tumefurahi, na nilichofurahi zaidi kocha wetu amefanya kitu ambacho mimi kweli nimekuwa tofauti sana. Kwa sababu mimi leo nimekuwa mchelewaji kufika uwanjani.
Kwani umechelewa?
Nimechelewa kutokana na majukumu mengine madogo madogo nyumbani huko, lakini kocha akasema nawasubiria wachelewaji kipindi cha pili mje ninyi mfurahi pamoja. Kwa hiyo sisi tuliochelewa tumefurahi na waliowahi pia wamefurahi. Kwa hiyo hicho kweli mimi kocha anajua kusoma, yani anajua kuangalia ile azila yake. Ameona wananchi pale wamepelea uwanjani, akajua kuna watu bado wanakuja. Kweli tulipofika akasema basi, akamaliza fanya hesabu zake pale, tumepata magoli mawili, tumefurahi. Yeah.
Umeangalia mechi dakika 69, nyau nyau ya 70 Pacome huyo kawanyanyua.
Yes, ndio nakwambia ndugu yangu, kweli tumeshukuru, tumefurahi na tulitegemea. Kwa sababu tuna kikosi bora, kuna wachezaji ambao ni vijana ambao wanautaka mpira muda wote. Na hili mimi niseme tu, na hii nitoe fundisho kwa timu ambazo zinacheza kwenye NBC. Yeah, kwa sababu sisi sasa hivi lengo letu target sio wao. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kwa ajili ya klabu bingwa. Kwa hiyo target ni klabu bingwa, ni kufika hatua nzuri ya klabu bingwa.
Target yenu huko.
Kwa hiyo sasa klabu bingwa lazima uwe na mazoezi fulani ambayo unaweza kuyafanya ya kibingwa bingwa. Kwa hiyo wewe ambao unakuja hapo kuchekesha kwenye ligi, unakutana na mimi unataka kuchekesha, utazalilika, watasema oh, bwana timu imezaminiwa, watasema. Kwa hiyo
Kuna watu wanakuja kwenye ligi kuchekesha.
kuna wengine hawataki ubingwa, hawataki, wanataka kuja kuchekesha. Hey.
Kina nani?
Hasa kama huyo Kolos nimemfunga mimi msimu mmoja, tumemfunga wote, namfunga ninapotaka, namfunga nje ndani. Huyu sana anachekesha.
Kwa Simba amekuja kuchekesha sio kushiriki.
Haja kuchekesha. Kwa hiyo hataki ubingwa.
Anataka ubingwa.
Yaani haja kuchekesha. Kwa hiyo wewe ambaye huja kuchekesha kwenye ligi ya NBC, unakutana na mimi ambaye nimejipanga kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa kufika sehemu hatua nzuri ya klabu bingwa. Nitakudhalilisha.
Sekeli umekuwa jeuri sana.
Jeuri kwa sababu mimi nimemfunga ninapotaka. Yaani huyo sasa hivi mimi hanisumbui. Yaani katika watu ambao mimi hanisumbui huyo. Na ndio wao wanamuogopa kwa sababu baadaye ndo anasema oh, huyo bwana amedhamini timu fulani. Je, wewe umedhaminiwa na mimi? Kwa sababu wewe mdhamini bwana ndio huyo huyo amewadhamini, sio umedhamini. Sasa na kuonya kabisa mapema. Utoe wewe umedhaminiwa na sisi. Kama hujadhaminiwa na sisi jikaze, usichekeshe. Anachekesha mtu anajua unachekacheka nini? Unachekacheka nini? Sisi tunakufunga unavyotaka, sisi tunakupindua wewe chapati. Jikaze. Kwa sababu sisi kipimo chetu cha ligi usema labda ligi yetu labda namba 5 labda Afrika tunashindana na nani, unajua? Labda mshindani wetu wa pili ndio huyu. Sasa wewe mshindani ambaye uoneshi kabisa ndio hata tuweke mechi 100 hapa unaona na kufunga zote.
Kwa hata mechi 100 mnamfunga Simba.
Yaani hata hivi uwanja tunataa aje? Uwanja tunataa hapa. Na mshona sasa hivi.
Bila shaka kuna wachezaji ambao ukiwaangalia unaona wanakupa kiburi sana.
Mimi timu yangu yote. Yaani leo yani mimi kwenye timu yangu wote kuanzia na aliyosajiliwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Wote yeye hata amue yeye apange yeye. Yaani tumpe yeye apange kikosi anachotaka acheze na yeye. Tunaweka mezani hapa. Atoki.
Andabwile gari limewaka.
Sasa Andambwile anafunga kwa kichwa, anafunga kwa miguu. Yule. Hapo mashindano makubwa, klabu bingwa. Yaani sasa anafunga klabu bingwa. Sasa huyo so usifanyisha vitu vya kijinga. Hatari ile. Yaani hata na hiyo hii indicator hii. Indicator kwao huyu Andambwile atawafunga kila mechi, kila mchezo. Kwa sababu yeye kaisha sema mimi nataka nifunge kila mechi. Kwa hiyo kwa mfano unaenda kwa Mbeya atafunga kwa sababu ndo nyumbani. Kwanza ndo nyumbani.
Wow.
Ndo anafunga kabisa. Kwanza kwa tunaona tutampigia simu tumuulize anafunga ngapi. Kwa sababu kwanza kwa zikawa nyingi.
Akirudi anafunga, akienda. Kwa hiyo amesema sasa mimi kila mechi nikipangwa nikipata dakika 40 tu zinanitosha.
Kamaliza kazi.
Anataka 40 dakika 40 tu. Hataki mambo mengine. Yeah.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa.
Ya, tuone tu, nashukuru Mwenyezi Mungu kama hivi mechi imeisha salama. Wananchi wote wamefurahi, naona hamna taharuki.
Wengine walikuwa wanasema hawajafurahi bwana.
Wala hawajafurahi ambao hawaruhusiwi kuja uwanjani. Unajua kuna watu wamezamia. Sasa hawaruhusiwi, wana pini. Yaani wao wana pini ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo wamezamia kuna mechi yetu ndio hawajafurahi. Lakini sisi ambao ni mechi yetu, sisi tumefurahi. Tumefurahi.
Wana Yanga wenyewe mmefurahi.
Sisi hakuna mwana Yanga.
Anasema hajafurahi sio mwana Yanga.
Yaani huyo muangalie vizuri. Sio mwana Yanga kabisa. Ambaye ukiona kanuna, huyo sio mwana Yanga, mwana Yanga tukafurahi. Hao watu wanaonuna ni wale ambao hawaruhusiwi kuja taifa. Hey, Wenye Mwembe Yanga.
Wanakutana wapi? Wanakutana wapi?
Yes.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika. Zamani walikuwa full house, si uwanja mkubwa na mdogo. Sasa hivi wanaambiwaje? Tutafunga big screen kutoka Mwembe Yanga mpaka Magomeni. Hivi hao wanaonaje kwanza hawa?
Sasa hivi mambo yamebadilika.
I say.
Coco Beach sasa hivi.
Na, eh?
Ni Coco Beach sio Mwembe Yanga.
So Mwembe Yanga wapo kesho, njoo uone ndugu yangu.
Amebadilisha taarifa.
Taarifa imebadilika. Imekuwa Coco Beach. Sasa maji yakija pale. Maji Jamani niombe jamani.
Upepo wa bahari.
Haya, hao ndo waliokasirika leo, wazee wa Coco Beach kesho. Ndo meza, lakini sisi wananchi ambao tunaruhusiwa na CAF, yani CAF akitukuta hapa anatuchekelea, how are you? How are you? Wakitukuta hapa. Lakini wao CAF akiwakuta, ugomvi wao mkubwa sana ndugu yangu. Ndio kwa hivyo.
Haya bwana.
Asante sana ndugu yangu. Papa.